Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu wamefanya mazungumzo ya simu yaliyotarajiwa kwa muda wa dakika 30, ikisadikiwa kuwa ni mawasiliano yao ya kwanza tangu mwezi Agosti, ambapo walijadili hatua za Israeli kulipiza kisasi kwa shambulio la kombora lililofanywa na Iran wiki iliyopita. Kwa mujibu wa ikulu ya White House, mazungumzo hayo yalikuwa ya moja kwa moja na yenye tija, na viongozi hao wawili wamekubaliana kuwasiliana mara kwa mara katika siku zijazo. Hata hivyo, makamu wa rais nchini Marekani Kamala Harris alishiriki katika mazungumzo hayo. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alitangaza kuwa mashambulizi dhidi ya Iran yatakuwa mabaya na zaidi ya yote yatakuwa ya kushangaza. Mazungumzo haya yanaakisi msuguano kati ya malengo mawili makuu. Kwa upande mmoja, Biden anahofia Marekani kujikuta ikijihusisha kwenye vita na Iran, vita vinavyoweza kuwa hatari na visivyo na ulazima. Lakini pia baadhi ya viongozi wa Israeli wanaona fursa ya kusababisha pigo kubwa dhidi ya adui yao mkubwa Iran. Nchini Israeli, mafanikio ya kijeshi dhidi ya Hezbollah huko Lebanon yamewapa nguvu baadhi ya Waisraeli wanaotaka kukabiliana vikali na Iran. Ikumbukwe kuwa takribani polisi 1000 wa Israeli kutoka vitengo tofauti kikiwemo cha Metzada kilivamia jela mbalimbali nchini Israel na kuwanyanyasa wafungwa wa Kipalestina, huku wengine wakikosa msaada wa wanasheria, ambapo katika hatua nyingine zoezi hilo pia lilifanyika katika gereza la Ofa huko Israeli likiongozwa na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir, ambapo zaidi ya wafungwa 9400 wa Kipalestina wanashikiliwa na Israeli, huku jumuiya ya Kipalestina ikilaani kitendo hicho kwa kukiita vita ya kulipiza kisasi. Hata hivyo, licha ya mashambulizi dhidi ya Gaza ambayo imesababisha vifo takriban watu 42,000 wakiwemo raia wengi, Netanyahu hajafanikiwa kufikia malengo yake ya kusambaratisha Hamas au kuwaokoa mateka waliotekwa nyara. Hadi sasa karibuni mateka 100 bado wanashikiliwa, huku wengi wao wakihofiwa kuwa wamefariki. Uharibifu uliofanywa dhidi ya maadui wa Israeli, yaani Hezbollah na Hamas, umesababisha baadhi ya Waisraeli kuamini kuwa hatua zaidi zinahitajika, ikiwemo shambulio la moja kwa moja dhidi ya Iran. Waisraeli wengi wanavutiwa na wazo la kufanya shambulio la anga dhidi ya maeneo ya Iran, ikiwemo vituo vya nyuklia vilivyojificha kwenye milima ambavyo wanahisi vinaweza kutumika kutengeneza bomu la nyuklia. Hii ni Info Update za Manara TV na mimi ni Saumu Hassan. Usisahau kusubscribe chaneli yetu na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.